Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya vita ya Rayvanny na Harmonize kuendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, Lukamba yeye aliposti moja ya picha yake safi kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika moja ya caption fupi tu akasema ya kwamba vile naangalia vita ya wasanii wenzangu, akaweka emoji za kucheka. E bana jamani, bosi like kwa bio yangu. Oh, vile naangalia vita ya wasanii wenzake ni kati ya Harmonize na Rayvanny. Lakini ROMYJONS ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz, alikuwa ni DJ wa Diamond Platnumz, alikuja na akakomenti katika ukurasa huo akasema hivi, wewe ni msanii? Wewe ni msanii? Akaweka emoji za kulia. Lakini Lukamba Wise yeye alikuja akamtagi ROMYJONS akasema hivi, DJ wa Diamond aliyefukuzwa. Oh, DJ wa Diamond aliyefukuzwa. Oho. Hehe. Lukamba, Romy amefukuzwa lini jamani? Lakini Kalma Story yeye ali screenshot moja ya posti hiyo na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na akazungumzia sakata hili na akasema ya hivi, nyie leo kuna visa, akaweka emoji za kucheka. Watu wanapeana makavu live. Watu wanapeana makavu live. ROMYJONS kwani umefukuzwa lini jamani? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. ROMYJONS kwani umefukuzwa lini jamani? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ya vita kati ya ROMYJONS na Lukamba Wise kwenye uwanja wa komenti hapo wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akazungumzia issue hii, lakini na sisi tutapitia baadhi tu ya komenti ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu, wamezungumzia nini sakata hili. Kama huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hii nchi ukifa kwa stress unajitakia mwenyewe. Hii nchi ukifa kwa stress unajitakia mwenyewe. Lakini huyu mwingine akasema hivi, hii Januari mbona moto hivi? Oh, hii Januari mbona ni ya moto hivi jamani? Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa Insta ya leo kiboko, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka, kavu bila chenga. Hii Insta ya leo kiboko, ni kavu bila chenga. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, hiyo picha ya Romy kakaa kama zombi. Oh, Lakini vita ambavyo navipenda mie jamani, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Sio vita, sema leo kuna vitasa. Sio vita, sema leo kuna vitasa. Kiingilio ni bando lako tu. Akaweka emoji za kunyosha mikono, akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini mwanamke mmoja wanaume 10 michambo sasa. Oh, oh. Lakini huyu hapa vita ya wanafamilia Vanny Boy vs Konde Boy, Ibra vs Mac Voice, Lukamba vs ROMYJONS, wote tu kutoka WCB Wasafi. Vita bado mbichi hii. Oh, hizi vita hizi leo, leo tunalo leo ni kiboko jamani. Lakini leo ni pamoto, hatulali jamani. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kucheka. Lakini kwani leo siku gani jamani? Kwani leo siku gani baby jamani leo? Lakini mwingine huyu aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, attention ya Valentine Day imeshaanza Insta. Akaweka emoji za fire, akaweka emoji za kupiga makofi, akaweka emoji za makopa kopa, akamalizia kwa emoji za kucheka. Hivi Zuchu bado yupo? Mbona simsikii ghafla? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, upepo wa leo haufai mtu kutembea kwa miguu, unaweza peperusha ufe. Oh, upepo wa leo mtu sio kwa kutembea kwa mguu. Oho, unaweza kupeperushwa ufe. Lakini Lukamba mkali jamani, makavu live leo. Lakini huyu hapa nice. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema kiukweli alifukuzwa kisa kumkisi Zuchu. Januari namuita mara tatu jamani, mbona natetemeka mie jamani? Lakini jamani, ehe, mbona 2023 imeanza na maneno makali? Subhana, inabidi wengine tusome komenti tu. Uwi. Jumatatu mbona imeanza na maneno makali sana. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema leo Insta ya moto sana. Lakini huyu hapa mambo yamevurugana haya. Lakini huyu hapa wame.
Wamefulia wote hawa, wamefulia wote hawa, wanajipendekeza kwa Diamond yote, kumekucha. Lakini huyu hapa nimecheka mpaka mbavu zimechoka. Oh. Lakini huyu hapa aise, kila kona ni pambe. Oh, kila kona ni oh, mpaka sasa hivi makonde tatu WCB ukoo wa Nyange ni zero. Lakini huyu hapa alikuja akasema hii, kumbe ulifukuzwa na mmekaa kimya kweli, sijapenda. Kumbe alifukuzwa na mmekaa kimya kweli? Sijapenda. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka kulala saa 9 leo. Lakini huyu du, jamani, oh, leo kutambala, oh, ah. Lakini huyu dada wa taifa siachokonoe, tukio pazidi kunoga jamani, oh. Lakini huyu hapa alikuja diva hazeeki kama mbuzi, babu tumemuuza juzi tu. Oh. Wadau wameandika komenti zao za kutosha sana, na mimi nakusihi andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kwenda kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kuandikia umbea.